Wakati leo wakili wa mfanyabiashara maarufu nchini Ghalib Said Mohamed GSM aliyefahamika kwa jina la Alex Mgongolwa ameweka wazi vielelezo vya umiliki wa ardhi wa eneo la kiwanja namba 60 lililopo katika Regent Estate Kinondoni jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amemtaka mfanyabiashara huyo kumwachia mali yake. Mzozo wa kiwanja hicho umeibuka hivi karibuni ambapo Makonda ameonekana katika video iliyorushwa kwenye mitandao ya kijamii akisisitiza kuwa eneo hilo ni la kwake. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumamosi ya Machi 12 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam, wakili Mgongolwa amemtaka mtu ambaye hakumtaja kwa jina kuweka wazi vielelezo alivyonavyo vya umiliki wa eneo hilo na vielelezo kutoka Wizara ya Ardhi vinavyompa uhalali wa kumiliki. Hata hivyo, Makonda alipotafutwa kwa simu amejibu kwa ujumbe wa WhatsApp akisema, GSM usinilazimishe kusema uozo wako, achia mali yangu, walioko nyuma yako na wajua. Kama hiyo haitoshi, katika ukurasa wake wa Instagram, Makonda aliweka video ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka, ambayo pamoja na mengine alieleza haja ya kutaka jeshi la polisi kuchunguzwa, kisha akaweka ujumbe huu: Naunga mkono hoja ya kamati kuu ya kuchunguza mwenendo wa baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi wanaolipaka tope jeshi la polisi kwa kuwalinda wafanyabiashara matapeli wanaodhulumu mali za watu. Naomba tuanze Dar es Salaam, na mimi Paul Makonda nipo tayari kutoa ushirikiano.
Mwisho, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kuunda tume ya kufuatilia matukio mbalimbali ya uhalifu na kupelekea baadhi ya Watanzania kuuawa katika mkoa wa Mtwara na Tanga wilaya ya Kilindi. Katika hatua hiyo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kuangalia upya mwenendo wa jeshi la polisi nchini ambao umekuwa hauridhishi na kulalamikiwa na wananchi kutokana na matendo yanayofanywa na baadhi ya maofisa na askari wa jeshi hilo kinyume na mwongozo wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi.
Sisi kama mawakili tuna maelekezo gani kutoka kwa mteja wetu? Mteja wetu Ghalib Said Mohamed ametupa maelekezo yafuatayo. Moja ni kuchukua hatua zote za kisheria dhidi ya mtu yoyote anayefanya upotoshaji huo wa umiliki na uendelezaji. Na tunampa changamoto mtu yoyote ambaye anadhani kwamba ana haki yoyote ya umiliki kuleta vielelezo vyake naye hadharani au katika mamlaka zinazohusika pale ambapo ataona inafaa, na sisi tuko radhi kwenda kuthibitisha vinginevyo kwa mujibu wa vielelezo tulivyo navyo. Lakini mbili, mteja wetu ametupa maelekezo kutumia sheria zote za nchi kulinda heshima yake aliyojijengea kibiashara ndani na nje ya nchi. Katika muktadha huo, sisi tunaona kwamba ni wajibu wetu kuchukua maelekezo hayo kwa kuwa ni maelekezo ya kihalali ya kisheria, na sisi tuna ruksa ya kisheria ya kufanya shughuli hizo za kisheria kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye anaathiriwa na mtu mwingine kinyume na sheria, kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Tuko tayari sisi kama wanasheria kwenda katika ngazi yoyote ya kisheria ili kuyatetea haya ambayo tumeyazungumza. Naomba kuwasilisha mbele yenu ndugu wanahabari. Maswali?
Mimi naitwa Chalila Kibuda, mwandishi wa michezo Global. Kwenye hii hapa kilichotokea, labda hujatuambia mteja wako alikuwa hana uhusiano wowote na mtu ambaye anataka ile eneo, uhusiano labda wa karibu wa nini, ambao hakukueleza kuwa alikuwa na mahusiano moja mbili, au kakueleza tu nyaraka hizo ulizozipata.
Wajibu wangu mimi asubuhi hii ni kuja kuthibitisha uhalali wa mteja wangu juu ya milki ya eneo hilo.
Unaweza kuwa na mahusiano na mtu lakini sio mahusiano ya kibiashara ya kuuziana na kuhamishiana milki. Kwa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini pengine katika hilo hilo kufafanua ni kwamba mteja wangu na mtu ambaye kwenye mitandao amekuwa akizungumza kwamba ana milki ya aina yoyote katika eneo hili, mteja wangu katika kipindi anachozungumza huyo mtu cha mwaka 2012, mteja wangu alikuwa hamfahamu kabisa huyo mtu, walikuwa bado hawajaonana licha ya kuingia kwenye makubaliano ya kuhamishiana milki.
Bila kisheria.
Licha hawakuwahi kuingia katika kipindi hicho alikuwa hamfahamu. Leave alone kwamba aliingia naye kwenye hayo mahusiano, hapana, alikuwa hamfahamu. Kwa hiyo kwa mtu usiyemfahamu huwezi ukaingia naye katika makubaliano ya aina yoyote, kwa maana kwamba walikuwa hawajawahi kuonana.